Bana, it's another beautiful day, beautiful time once again. Ladies and gentlemen, tunakutana tena on air kutokea hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore ATZ, na moja story kubwa ambayo nakusogeza Rena kutokea hapa BongoMedia1 is all about a birthday party ya mtu mzima King Kiba au Baba Kian ambaye ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania iliyofanyika mnamo Novemba 29, 2020 pale kwake Tabata jijini Dar es Salaam, ambapo mtu mzima King Kiba basi alisherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa na mashabiki zake damu, hawa tunaita wale Team Kiba Blood Fans. Kama unavyoona Rena kwenye skrini yako, hawa ni mashabiki ambao waliungana na mtu mzima King Kiba katika siku yake ya kuzaliwa, na basi walimtembelea pale kwake Tabata jijini Dar es Salaam, au sio? Lakini pia kwa wale ambao mfahamu kabisa ni kwamba Alikiba alizaliwa mnamo Novemba 29 mwaka 1986. Mpaka this time ninavyokusana ni kwamba King Kiba au Alikiba ametimiza umri wa miaka 34, lakini umri wa kwenye game hii ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania ni kwamba Alikiba ametimiza umri wa miaka 18. So yupo kwenye game kwa miaka 18, na ndio maana Alikiba anakuambia kwamba yeye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, kwa sababu sio jambo rahisi kwa msanii kusimama kwenye game kwa miaka 18. Hata hasimu mwenzake mkubwa ambaye ni mtu mzima Nasibu Abdul maarufu kama Diamondplatnumz kutoka nchini Tanzania ni kwamba mpaka this time ni kwamba ametimiza umri wa miaka 11 kuwa kwenye game hii ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. So ili Diamondplatnumz aweze kusimama na mtu mzima Alikiba sasa kwenye game ni kwamba lazima aweze kusurvive ndani ya miaka 18, kwa sababu Alikiba ameweza kusurvive kwa miaka 18. So Diamondplatnumz naye pia ana kazi ya kuhakikisha kwamba anafika umri wa miaka 18 akiwa ana still around na akiwa anafanya vizuri kwenye swala nzima la muziki nchini Tanzania, East Africa na hata hapa barani Afrika. Lakini pia let us talk about the birthday party ambayo mtu mzima Alikiba alifanya pale kwake Tabata jijini Dar es Salaam na Novemba 29, 2020. Sasa Alikiba by the way alishow love kwa mashabiki zake ambao walikuwa wameenda kusherehekea naye pale kwake Tabata jijini Dar es Salaam, na akaweza kupiga picha nao, na picha zenyewe ndo kama hizi ambazo unaziona Rena kwenye skrini yako. By the way alikuwa na mashabiki zake kama nilivyokusanua before. Lakini what happened then ni kwamba Alikiba by the way amezidi kushow love na kuwaonesha mashabiki zake zile ambavyo anavyompenda mama yake mzazi. Na kama unavyoona Rena kwenye skrini yako, hii ni video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha mtu mzima Alikiba by the way akimlisha keki mama yake mzazi, au sio? Na unaweza ukaona zile ambavyo Alikiba alipiga magoti hapo chini kuashiria kwamba anamrespect mama yake na anampa heshima kubwa. So huyo ndo ambaye ni mama yake na mtu mzima Alikiba ambaye amebaki naye, kwa sababu utafahamu kwamba baba yake na mtu mzima Alikiba alishafariki na alizikwa pale katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, au sio? So Alikiba amebaki na mama yake tu, na by the way anaendelea kushow love kwa mama yake mzazi. Lakini what happened then ni kwamba Alikiba by the way alizidi kushow love kwa pacha wake. Hapa namzungumzia pacha ambaye amefanana sana na mtu mzima King Kiba. By the way Mwamba ni mshikaji ambaye anatokea kipande cha kule visiwani Zanzibar. Mwamba jina lake lilianza kuwa maarufu pale ambapo alikuwa akishiriki kwenye mashindano ya BSS mwaka huu wa 2020. Na kwa wale ambao mnamfahamu kabisa ni kwamba Mwamba anafahamika kwa jina la Halith, au si, kutokea huko visiwani Zanzibar. Ni mshikaji ambaye amefanana sana na mtu mzima Alikiba kuanzia lifestyle yake, aina ya uimbaji, lakini pia zile ambavyo anavyotokea hata akivaa mavazi, amekuwa ni mshikaji ambaye amefanana sana kwa ukaribu kama vile mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, au sio?
Lakini pia umwamba katika birthday party ya mtu mzima King Kiba basi alipata nafasi ya kuperform, na kama unavyomuona right now kwenye skrini yako, mshikaji alikuwa akiperform basi akionyesha uwezo wake mbele ya mtu mzima King Kiba. So ni shabiki damu na shabiki kindakindaki wa mtu mzima Alikiba, na basi mtu mzima Alikiba amempokea kwa mikono miwili mshikaji, kwa sababu unaweza kaona hapo amehang up naye pamoja, lakini pia alikuwa kwake pale Tabata, ameweza kuperform kwenye birthday party yake. So huenda tutarajie kitu chochote ku happen next time. Umwamba huenda naye pia siku za mbele tukasikia kwamba akiwa amedondoshwa pale ndani ya record label ya KingsMusicRecords. Sasa I don't know kwamba ataendelea kuimba kama ilivyo kwa msanii Alikiba au atabadilishwa sasa kutoka katika aina ya uimbaji ambao amekuwa akiufanya na kubadilishwa kwenda katika uimbaji wa aina nyingine ili kuweza kujitofautisha na mtu mzima King Kiba, kwa sababu akisema aimbe the way ambavyo Alikiba anaimba huenda umwamba asiwezi kutoboa haraka kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, au sio? Lakini pia ngoja tutazame baadhi ya video clip za umwamba ambazo zile ambavyo anaimba na uweze kukompea uwezo wake na mtu mzima Alikiba. Lakini pia uniambie unaonaje kipaji chake cha mshikaji hizi bera kwa yeye kuweza kudondoka ndani ya mikono ya mtu mzima Alikiba pale KingsMusicRecords. Wewe binafsi unazungumzia vipi? Cha kwanza kama vipi, tazama video clip hizi ambazo mwamba akiwa anaimba, enjoy. Lakini pia bye bye, see you next time, na langu jina naitwa Christboy_ATZ.
Yenye roho mbaya kukushinda, maana mi sijaona duniani. Hivi kweli upo asona haya kukushinda, maana mimi sijaona, sijaona. We mtu gani uko razi mwenzako nteketee, wakati unajua dawa yake kumponya? Nihurumie. Ama mtu gani alofika kaongeza makeke, wakati anajua mikwako tunapona? Nihurumie. Hivi unajua she says she baby we on time, Samborai. She ready, we ready on time, without a waiting. So long, long, now more time, you don't wanna watch out, wait a moment. Namori, dance for me, ready just call me, I better teach me. I see my number, I said, your baby, I'm free. I wanna know the story. Bahati sana kalongwe nimeipata kwako baby, usinichukulie poa, majitetea baby, mti mwema nipigwe mawe sababu yako baby, majirani wananichora eti mimi naona umenipata kabisa, hakuna utata kubisha, uje tupe mapipa tule.